Unaambia kwamba japokuwa nahodha wa Simba Sports Club John Raphael Bocco bado hajaweza kufungua akaunti yake ya mabao msimu huu kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, basi imeelezwa ana mashambulizi ya kushtukiza ambayo ni hatari zaidi. Beki aliyepelekwa na Yanga kwa mkopo Dodoma Jiji Abdalla Shaibu Ninja alisema chanzo cha kujifunga alikuwa anawahi kuiondoa mipango ya Bocco, alikuwa basi anauwahi mpira ili afunge kwa kichwa. Alieleza namna Bocco ambavyo ni hatari zaidi anapokuwa ndani ya 18, akisisitiza asichukuliwe poa na kwamba yeye ni shuhuda wa kujua usumbufu wa staa huyo ambaye kwa sasa hana bao katika mechi ambazo timu yake imecheza. Ni rahisi kumwona Bocco kaisha, ila niwaambie mabeki wenzangu wasimpuuze, maana ipo siku atawaumbua. Ana hesabu nyingi kila eneo analokaa. Sababu ya kujifunga ilitokana na Bocco kuwa eneo la kupiga mpira kwa kichwa. Lengo langu nilikuwa na kwenda kuwahi ili kuutoa nje, maana hata ningesimama tu bado wangeona sijaruka. Hizo ni changamoto za kazi. Ukiachana na Bocco, alisema licha ya kwamba ni mapema, lakini Moses Phiri ni striker anayejua kukaa kwenye nafasi na ana mikimbio sahihi. Kwa hivyo basi tunaweza kusema kwamba Ninja amempigia saluti Moses Phiri, lakini pia ametoa tahadhari kwa mabeki wenzake juu ya John Raphael Bocco, basi wasimchukulie poa kwamba hayupo vizuri, no, bali wawe makini tu anapokuwa ndani ya 18, basi wawe makini na John Raphael Bocco, na yeye ndiye sababu ya lile goli la kwanza ambalo walijifunga Dodoma Jiji kupitia kwa Ninja. Kwa hivyo alikuwa akihitaji katika pilika za kuokoa ili Bocco asiupate ule mpira, basi ikatokea lililotokea. Basi ndo kama hivyo. Hii ni Dream Online TV, una lipi la kutuambia hapo chini? Kuna comment section na kuachia uwanja ni wa kwako. Dropisha comment yako and then basi mimi nitapita nayo baadaye baadaye. Naitwa Rehema Kavishe na hii hapa ni Dream Online TV.